Dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi kati ya Simba na Young African bana, imezidi kupamba moto huko mitandaoni na kwenye social media zote, kwenye vijiwe vya kahawa, mijini, vijijini, dabi imepamba moto kweli kweli, na kama tunavyojua hii ni moja kati ya dabi ambayo inatikisa kwa Afrika nzima, ambayo inafuatiliwa sana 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 na inasubiriwa kwa hamu kila inapofika msimu mpya, watu waga wanasubiria sana dabi ya Simba na Yanga. Na hivi sasa tunaenda mwisho wa msimu ambapo dabi ya Simba na Yanga inaenda kuamua nani atakuwa bingwa. Kuelekea dabi hii vitu vingi sana vimetokea, ikiwemo kisanga ambacho kiliwakuta Yanga wakati wakiwa mazoezi na mwewe kushuka pale na kubeba kitambaa and stuff like that. Vitu vingi sana vimetokea na ukifika wakati wa dabi watu wengi sana huwa hawaweki vitu vyao hadharani, yani hawaweki vitu ambavyo wanavifanya kupost na nini na nini. Unaona tu watu wako mazoezi na nini, hamna zile shamsham za maandalizi kwamba fulani atafanya hivi, fulani atafanya hivi, hizo huwa hazipo, kumhofia mpinzani wako kwamba anaweza akachukulia ile kama advantage na baadaye akaja akakupiga goli zinazotakiwa. Tukirudi nyuma, Simba ana njia mbaya kwa sasa hivi ambapo msimu ulioisha Simba alipigwa na msimu huu mechi ya nyumbani Simba pia alipigwa. Simba anaenda kupigwa sasa, itakuwa ni mara ya tano akifungwa tena msimu huu hapa, ambapo akifungwa na Yanga atakuwa amepigwa mara tano na itakuwa imevunjwa, itakuwa imetengenezwa rekodi mpya sasa ya Simba kufungwa mara nyingi zaidi na Yanga. Wasemaji wa Simba na Yanga Ally Kamwe na Ahmed Ally walishtakiwa pia kulingana na maneno yao na maudhui, kutumia maneno ambayo si mazuri kisoka. Walishtakiwa hivi karibuni na kesi yao imeisha na sasa hivi wamerudi na watakuwepo wakiendelea kusemea timu zao. Tunaisubiria dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ambayo itaenda kufanyika pale Benjamin Mkapa, na ni dabi ambayo inasubiriwa na watu wengi zaidi Afrika, na ni dabi ambayo inasubiriwa kuamua kuwa bingwa atakuwa nani na nani atakuwa mshindi wa pili. Dabi ya Simba na Yanga imezidi kutengeneza reges kubwa na imezidi kupanda sana kwenye lenki ya daraja za dabi ambazo zinafanyika Afrika kulingana na maandalizi ya timu hizi mbili na pia kulingana na mashabiki wanavyoiongelea kwa timu hizo mbili. Na tunajua siku zote dabi huwa ni full house ya Benjamin Mkapa, wa mashabiki zaidi ya 60,000 wanakuwemo mule ndani wakitazama dabi ya watani hawa wa jadi ambayo ni dabi ya Kariakoo ambayo inatikisa zaidi Afrika na inafanya vizuri zaidi Afrika na inafanya kupeleka ligi yetu kupanda kila siku kulingana na dabi ambavyo inakuwa na pressure. Kama tunavyojua, Yanga wametoka kumwacha kocha wao ambaye alimpiga tano bwana Simba Sports Club. Hivi sasa yuko na kocha mpya na pia Fabro pia kwa upande wa Simba, ambapo kocha huyu pressure ya dabi ameshakutana nayo kwa mara moja na pia anaenda kukutana nayo kwa mara nyingine zaidi. Je, ataimudu? Je, ameshajua jinsi ya kufanya na kukutana na dabi? Maana dabi ni tofauti na michezo mingine yoyote ambayo inakuwepo kwenye ligi ya NBC. Dabi ni mechi ambayo watu wengi sana huwa na pressure, kuanzia kocha mpaka wachezaji, mashabiki wote wanakuwa na pressure kubwa sana, kwa sababu dabi ni kitu ambacho kikubwa sana. Dabi hii ya 2025 inaenda kutengeneza historia Na inaenda kutengeneza historia kubwa sana kwenye mpira wa miguu hivi sasa kama Young African wataifunga Simba Sport Club kwa mara nyingine tena, ambayo inakuwa ni kwa mara ya tano Simba Sport Club wanafungwa na Yanga mfululizo. Tukizungumzia kuhusiana na wachezaji ambao wanahofiwa zaidi kwenye timu hizi mbili zote, tukianza na timu ya Yanga. Timu ya Yanga kwa watu wa Simba wanahofia sana mashine kama Pacome Zouzoua anahofiwa sana na Simba Sport Club ambaye anawapa kitete sana, na mwingine ni Stephane Aziz Ki mwamba wa Gadugu, naye pia anawapa presha kubwa sana wachezaji wa Simba na timu ya Simba na mashabiki kwa ujumla, kulingana na lenki ya daraja lake na mpira wake, the way ambavyo anacheza, the way anavyoamua matokeo akiwa uwanjani. Pia wana wasiwasi sana na Maxi Nzengeli Mkongomani huyo baba Paloko e bana, wana wasiwasi naye sana huyo mwamba, wanajua pale atazunguka mno na atafanya kitu cha tofauti, na ni wachezaji ambao tayari wameshaizoea pressure ya dabi na wanajua dabi inahitaji nini. Itawia vigumu sana kwa Simba kwa sababu Simba most wachezaji wengi sana ambao wako Simba dabi bado hawajaielewa vizuri, japo sijajua, ila ni dabi ambayo bado hawajaielewa vizuri. Wameshacheza dabi moja tayari, kwa hiyo wanahitaji dabi nyingine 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 ili waweze kuzoea pressure ya dabi na waweze kuamua matokeo. Kuelekea dabi ya Kariakoo, mchezaji mwingine ambao anahofiwa sana wa timu ya Young African mwingine ni Jeshi ya Tola Yao ambaye ni fullback wa kushoto ambaye anapiga mpira kwelikweli, ambaye leo ameingia mazoezini na ameanza kufanya mazoezi. Je, atakuwepo kwenye kikosi cha Jumamosi? Na pia mchezaji mwingine ambaye anahofiwa sana ni Clatous Chota Chama. Kama akiingia, ni mchezaji mwenye akili na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo akiwa uwanjani kulingana na pressure, na ni mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi zaidi za Simba na Yanga akiwa timu ya Simba, na hivi sasa yuko timu ya Yanga na anaenda kucheza na timu yake ya zamani ambaye ni Simba Sport Club. Na pia mchezaji mwingine ambaye anahofiwa kutoka Young African ni Prince Mpumelelo Dube na Mzize Clement Sinyo Mzize ambaye amekuwa na daraja zuri kwa hivi sasa, amekuwa na lenki nzuri kwa hivi sasa, amekuwa na mpira mzuri kwa hivi sasa ambao watu wengi sana unawashangaza na watu wengi sana wanafurahia the way ambavyo the young Mzize anavyopiga mpira mzuri kabisa na ambapo ameshtua timu nyingi sana, klabu nyingi sana Afrika na zinamhitaji kulingana na lenki ya mpira wake sasa hivi ilipofika. Mchezaji mwingine ambaye anahofiwa sana kwenye kikosi cha Young African ni Khalid Aucho, dokta wa mpira wa miguu, dokta ambaye ana uwezo wa kustahimili all pressures na amecheza dabi nyingi zaidi, ambaye akiwepo pale katikati nobody can say no. Ni Khalid Aucho. Khalid Aucho atakuwepo pale katikati kama kawaida yake, namba 8 iliyokamilika full. Au ni moja kati ya wachezaji ambao wanahofiwa zaidi kwenye mechi hii ya dabi, na ni wachezaji ambao wana experience kubwa na dabi na wanajua kuamua matokeo ya dabi. Tukiingia kwenye kikosi cha Simba, mmoja kati ya wachezaji ambao wanahofiwa zaidi, wa kwanza kabisa ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye hajawahi kucheza dabi na the first time anaenda kucheza dabi ya Kariakoo, dabi kubwa zaidi Afrika, na kulingana na lenki ya uchezaji wake na kila kitu alichokionyesha kwa mechi ambazo zimepita, inaonekana ni mchezaji hatari sana, kwa sababu ni mchezaji mwenye nguvu, ni mchezaji mwenye akili chenga na spidi zaidi wakati wa kukimbia. Anajua kukimbiza mpira, ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mwingine ambaye anahofiwa zaidi na timu ya Yanga ni Kibu Dennis. Kibu Dennis anahofiwa zaidi na timu ya Yanga kulingana na mazala ambayo anayo, na pia Kibu Dennis kwa Yanga huwa anaipania sana kwa sababu ni timu ambayo anapenda kuifunga sana. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anahofiwa sana. Pia mchezaji mwingine ambaye anahofiwa sana na timu ya Yanga ni Jean Charles Ahoua ambaye ni mchezaji ambaye amekuja vizuri sana na ni mchezaji ambaye anaupiga mwingi sana. Na mchezaji mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo ama Debora anahofiwa sana na timu ya Young African kwa sababu ni wachezaji ambao wako kwenye ranki nzuri kwa hivi sasa na wanapiga mpira mzuri sana na wameshakutana na dabi hiyo kwa mara ya kwanza na wakatoka wamefungwa goli moja, na hivi sasa tunavyoongea nadhani wana experience kidogo na pressure ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo ambayo inatikisa Afrika hivi sasa. E bana, kitu kingine tunarudi kwa magolikipa ambayo ni international professional goalkeepers ambayo ni Djigui Diarra na Pin-Pin Camara. Ni makipa ambao wanajua pressure ya mpira wa miguu na ni makipa ambao wana experience kubwa na ni makipa ambao wanafanya vizuri zaidi. Au pia tutegemee kuwa watazuia sana na wao ndo wa kuamua kwamba wafanye vipi, wapange vipi kikosi chao ili mipira isiwafikie. Beki wa Yanga akiwemo tutegemee kuwa tutakutana pale na Baka Jobu, Boka na Yao Kouassi Attohoula, ama tutakutana na fullback ambao wakikaa pale nyuma hakuna mchezaji yoyote wa kupita. Hiyo ni link up ya dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kupigwa kesho tarehe 8 mwezi wa 3. E bana, hii ni dabi ya Kariakoo ambapo atakutana ni Simba na Yanga. E bana, usisahau kusubscribe, like, comment and share.